Toa shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Nimeanza kukagua mradi kuanzia Tanga mpaka hapa tulipofika. Nimefarijika sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Sio muinjinia lakini unajua hiki ni kitu kizuri au hichi kitu kina changamoto. Naomba nifikishe salamu na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa, lakini na watendaji wote wa TANROADS kwa kutupatia wakandarasi wazuri, wanafanya kazi nzuri, tuwapigie makofi mengi sana. Nataka niwaahidi contractor hawa, sisi wananchi wa jimbo hili la Pangani na viongozi tutawapa ushirikiano mkubwa kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi nzima, lakini ametambua kiu ya wananchi wa jimbo la Pangani. Nyinyi ni mashahidi. Leo ukitaka kwenda Pangani miaka ya nyuma hapa, yani kuanzia Pangani mjini mpaka Tanga mjini unacheza kiduku kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara. Au uongo bwana? Wilaya yetu ya Pangani ilikuwa ikifanana kabisa kabisa na wilaya ya Bagamoyo kabisa, zote ni wilaya Kongwe. Lakini wenzetu Bagamoyo walivyopata barabara ya lami, tumeona wenzetu walivyokuwa kwa kasi, hasa kiuchumi. Leo ukenda pale Kiwangwa, maeneo ambayo yalikuwa na changamoto hakupitiki, hasa mvua inaponyesha. Nenda kaangalie Kiwangwa, mambo yao bam bam. Watu pale Msata wanafanya kazi kuanzia asubuhi, usiku mpaka asubuhi, yani kila siku mtu anauza chakula chake kwa sababu ya mzunguko. Tuseme asante kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaiona Pangani sasa inatoka pangoni tunaipaisha angani kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, maanake ujenzi wote unaenda kwa pamoja. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa kwa wananchi wa Pangani. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo itoshe tu kusema Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni suluhu ya matatizo ya Watanzania na Wanapangani. Tulikuwa na changamoto ya barabara, wapo ambao walikuwa haamini, leo barabara hii hapa.
Gharama za awali za mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 66.8 ambayo iliongezeka kutokana na mabadiliko ya usanifu na kufikia shilingi bilioni 67.458. Mradi huu ulipangwa kukamilika tarehe 17 mwezi Novemba 2021. Aidha, kutokana na sababu mbalimbali za kimkataba, muda wa kukamilika uliongezwa hadi kufikia tarehe 5 Disemba 2022. Kazi hii inafadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100. Utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Waziri, umefikia asilimia 42.3 na hadi sasa mkandarasi amedai hati 8 zenye jumla ya shilingi bilioni 18.1 na ameshalipwa bilioni 8.5. Hadi sasa anadai jumla ya shilingi bilioni 9.6 ambazo zipo kwenye utaratibu wa kusubiria malipo. Sehemu ya pili ya barabara hii ya ujenzi wa barabara hii ni ya eneo la daraja la Pangani ambalo kama nilisema pale awali lina jumla ya mita 525 ambayo inajumuisha na barabara za maingilio kilomita 14.3, barabara ya mchepuo kilomita 5.9 pamoja na barabara za Pangani mjini zenye jumla ya kilomita 5.4. Sehemu ya tatu ya ujenzi wa barabara hii ni ya kuanzia Tungamaa Mkwaja Mkange kwa kiwango cha lami yenye jumla ya kilomita 95.2 ambayo inajumuisha barabara ya mchepuo ya Kipumbwi yenye jumla ya kilomita 3.7. Katika utekelezaji wa miradi hii miwili kumekuwa na kuchelewa kwa kuhamishwa kwa miundombinu mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mjenzi, ikiwemo uhamishaji wa nguzo za umeme ambao umechelewa, Mabomba ya maji hapo mwanzo pia yalichelewa kuhamishwa pamoja na nyaya za mawasiliano zikiwemo za simu za TTCL pamoja na za Halotel. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo mkandarasi anaipata ikiwemo ya wizi wa vifaa vya ujenzi.
Hii njia kwa hatua ulivyoikagua leo, mkataba wao unasoma mwezi wa 12 ndio wanatakiwa waimalize, na umewasikia Chiko wakisema kwamba shida ni malipo. Kwa hiyo hebu mkakae kwenye chungu muone nini kifanyike. Ninawaamini wakilipwa wanamaliza mwezi wa 12, lakini tusipolipa haitaisha. Mwezi wa 12 ni karibu mno, na barabara hii kihistoria ni ya Aweso. Ulipoingia watu waliniambia ulipiga kwenye tope magoti kuiombea. Sasa mwenye uchungu wa barabara hii lazima awe Aweso ili iishe, historia iweze kukamilika. Ingawa binadamu hawana shukurani, lakini kwa hili tutakushukuru, na wanapangani tutawashawishi waone. Kama kuna mtu kafungwa kitambaa ataona tu, na akishaona ataona aibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.